Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, au hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba? As you know, kila inapofika tarehe 14 ya mwezi Oktoba kila mwaka awaga ni Nyerere Day. Baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki tarehe 14 ya mwezi Oktoba mwaka 1999. Kuna watu walikuwa bado hawajazaliwa na wengine walikuwa bado ni wadogo. So kila inapofika tarehe 14 ya mwezi Oktoba kila mwaka waga ni Nyerere Day. Viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na watu wengine maarufu walikuwepo kule mkoani Lindi leo hii nchini Tanzania, na sisi kama wataalamu wa mambo tukaona hii Nyerere Day haiwezi kutupita hivi hivi, tukaamua kufunga safari na kwenda mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Chaurembo. Mtaa wa Chaurembo. Wazee ambao wanaunda ukoo wa Chaurembo, inasemekana kwamba walikuwa marafiki wakubwa sana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na walipambana kwa pamoja kuhakikisha nchi ya Tanzania inapata uhuru kwa njia ya amani mwaka 1961. So tulifunga safari mpaka mtaa huo wa Chaurembo, na tulipiga story na moja kati ya watoto ambao walizaliwa na moja kati ya wazee ambao wanaunda huo ukoo wa Chaurembo. Anasimulia hapa Mwanzo Mwenga. Huo mwembe ambao unauona kwenye skrini yako inadaiwa kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wale wazee wa ukoo huo wa Chaurembo walikuwa wanapiga story hapo kwenye huo mwembe, au walikuwa wanapanga mipango kuhakikisha kwamba uhuru wa Tanzania unapatikana. Not uhuru wa Tanzania, kumradhi nimekosea, kumbe ni uhuru wa Tanganyika, cause Tanzania haikupata uhuru, Tanganyika ndo ilipata uhuru. So walikuwa wanapiga story hapo kuhakikisha uhuru wa Tanganyika unapatikana kwa njia ya amani. Naomba nisiongee sana, tumsikilize hapa Mwanzo Mwenga, then mimi nitarudi.
Mama, nataka nifahamu kwa kipindi hicho wakati unasimulia wewe unazaliwa, mtaa ulikuwaje? The way mazingira mtaa, mazingira mwembe kwa kipindi hicho pia.
Mwembe ulikuwepo, lakini kwa labda nyumba hivi zilikuwa hamna. Zaidi ya nyumba yetu hii. Na baadaye mwaka 66 mzee familia ya Chaurembo ilitoa eneo lao kuwapa serikali kwa ajili ya majenzi ya makao ya watoto yatima.
Ile nyumba ndo alikuwa anaishi babu au baba?
Alikuwa anaishi baba.
Na mpaka sasa hivi mbona naiona kama bado iko imara, iko vizuri, ni kwamba ilijengwa vile vile au tumeiongezea baadhi ya vitu?
Hii yani ilikuwa mjengo ni kama hivyo ulivyo, lakini kwa sababu ilikuwa ni ya udongo, kwa hiyo tumevunja udongo tumeweka matofali, lakini muundo ni hivyo hivyo.
Na kuna kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kwa kipindi kile ambacho kilikuwa cha tofauti kabisa na sasa hivi kimebadilika?
Hili nilikuwa ni shamba la Chaurembo, kwa hiyo miembe, minazi na mazao mengine kote.
Walipiga kwenye mwembe huu, ina maana kwamba ulikuwepo mwembe peke yake au ulikuwepo mingi, mingine ilikuwa mingine imekatwa kwa sasa hivi umebaki huu mmoja au ni vipi?
Kwa eneo hili mwembe ndio ulikuwa huu tu, mengine ilikuwa mabondeni au sehemu nyingine. Ndio.
Ukiachilia mbali barabara katika huu mwembe, kuna sababu gani ambazo zinasababisha mwembe huu usikatwe sasa hivi?
Hili ni eneo la kwetu kwa sababu hata hao walikuwa wamekuja tu mwaka 79, wametokea Kurasini wameletwa hapa. Kwa hiyo ili eneo letu kwa kuuenzi huu mwembe wamegawa sehemu zote, lakini hapa tukasema hapana, hapa tuachieni kwa sababu tunaita mwembe Maulidi. Kwa hiyo toka kipindi kile huwa tunafanyia dhifa zetu za kifamilia.
Kwa hapa kuna kitu gani ambacho kinafanyika kila mara kwa mara kwa kuupa heshima huu mwembe?
Mfungo mosi na mfungo tatu huwa tunafanya dua kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ndo huwa tunafanyia hapa na kupata dhifa katika mwembe huu. Ndio.
Kitu gani kingine ambacho at least ulikuwa unakipenda kutoka kwa baada tu ya kuzaliwa, kwa sababu najua kuna urafiki ambao ulijengeka kati ya Chaurembo pamoja na Rais Nyerere marehemu kwa sasa. Kuna kitu gani ambacho alikuwa Nyerere anakifanya kwa Chaurembo na wewe pia mlikuwa mnakishuhudia?
Nilikuwa sikuwa karibu sana na lakini nilikuwa naona ule undugu, maana sio urafiki, ni undugu wa mzee Chaurembo na mzee Nyerere, ulikuwa wako saa zote wako pamoja.
Labda aliwahi kufunga safari Nyerere kuja hapa au Chaurembo ndio alikuwa anatoka hapa anaenda labda Ikulu?
Baadaye kipindi hicho yule baba alihama hapa. Kwa sababu alikuwa amepata kazi, maana baba yeye alikuwa mwanzo alikuwa ni mwalimu.
Baadaye naona alipewa kazi serikalini, kwa hiyo akahamishwa kwa majumba ya serikali Kinondoni.
Ye baada ya kuondoka hakunaga changamoto yoyote ambayo mlikutana nao, hasa labda kubadilishwa kwa jina la Chaurembo kwenye huu mtaa au namna yoyote ambayo ya kushusha heshima ya jina la Chaurembo kwenye mtaa huu?
Huu mtaa kwa kweli ulikuwa haupo kwanza, sababu ulikuwa huko nyuma ulikuwa unaitwa mtaa Sabasaba kote. Lakini 2014 ndio tumepewa heshima ya kupewa huu mtaa. Lakini mbali na mtaa tuna tawi la CCM Chaurembo liko hapo nyuma. Limepewa hilo jina kwa ajili ya heshima ya mzee Chaurembo. Ndio.
Vitu vitatu ambavyo vinasifika kwenye mtaa wa Chaurembo sasa hivi ni vipi?
Kama nini yani?
Kwa mfano, kuna mitaa mingine inakuwa inasifika kwa sababu ina wanachuo wengi, labda ina shughuli fulani, labda ina uvuvi, labda ina masoko mengi kwa namna hiyo, kwamba Chaurembo mtu akifika labda anajua kabisa Chaurembo kutakuwa na vitu hivi na hivi na hivi. Vitu vitatu vinavyosifika mtaa wa Chaurembo.
Sawa. Kwa sasa hivi katika eneo hili la mtaa wa Chaurembo kuna wanafunzi wa hapa, tuko karibu na chuo cha uhasibu. Kwa hiyo wanafunzi wengi wa chuo cha uhasibu wako huku, na pia makao ya taifa ya watoto yatima yapo hapa Chaurembo. Ndio.
Unafanya jitihada gani kila mwaka kuhakikisha kwamba Chaurembo mtaa pamoja na kila kitu vinakaa vizuri, kwa sababu nafahamu kwamba pia ni kiongozi wa serikali hapa mtaani.
Sijaelewa swali lako.
Yaani nafahamu kama ni kiongozi wa serikali hapa mtaani, kila mara unajitahidi kufanya kitu gani at least mtaa uwe vizuri, Chaurembo endelee kuwa na heshima kila mara? Nirudie tena. Chaurembo ni mtaa ambao wewe upo hapa, lakini ni mkazi, lakini pia ni kiongozi. Pia ni mzawa. Kama kiongozi ambaye pia una historia kubwa kwa mtaa wako, kuna kitu gani ambacho huwa unakifanya kuhakikisha kwamba mtaa wako unazidi kuwa na sifa ambayo iliachwa na wazazi, wazee mpaka kesho endelee kuwepo?
Sawa. Hapa mtaani kwa mfano familia imetoa kama eneo la kusomea, madrasa hiyo hapo kwa ajili ya watoto, kuna msikiti pale kwa ajili ya ibada, hivyo vyote viko ambavyo tuna vinani. Na pia umoja, yani tunahakikisha kwamba mtaa wetu uwe na amani kwa kumwenzi, sababu na mwenyewe alikuwa na upendo na wanajamii, kwa hiyo na sisi pia huwa tunaendeleza hiyo.
Kuna mama, cha mwisho mwisho ambacho unaweza uka share na wanaokutazama sasa hivi kwenye hizi TV ambazo tumekufuata leo kufahamu historia ya Nyerere, kwa nini alipiga picha kwenye mwembe huu, chochote ambacho unatamani at least wakifahamu.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.